Angekuja Tiffah angeishi Tanzania, angeishi maisha mazuri kwa sababu babake star.
Yo,
Oh, you already know. Mtoto mwenyewe star.
Mimi mwenyewe nimekulia maisha lakini nimekulia fresh.
Unajua Tiffah anaongoza kwa like sister na followers.
Yeah. Kwa hiyo nikaona lakini kwa nini mdipoti mtoto aletwe huku kilazima? Basi mamake akasema bana, itabidi tushughulikie masuala ya kupitia kupata passport. Passport ikabidi mimi nikasaini mwanangu apewe passport ya South Africa. Imagine. Yaani unamtaifisha mtoto kwa sio Mtanzania unajua. Haya. Alipopata passport, mama anaona akabadilika, anasema tena watoto wetu kusafiri begi tatu cha South. Sema cha South wewe ulikuwa unajua kama atakiwa aje. Basi nikaona pengine hajataka kwa sababu alikuwa anatakiwa kuja, mimi nilikuwa napanda naye hata kwenye show yangu Nairobi nilikuwa napanda na Tiffah ile. Kwa kuja pia anasema sio watoto hawawezi kuja, baba aje nao yeye.
Kwako.
Ushaelewa kwa makini aje yeye. Namwambia mama, mimi na mahusiano. Yeye ukisema yeye aje na watoto huku, si simple tu. Mama unaenda unawachukua unakuja nao. Mama unawachukua ukitaka mtoto mimi anakuja unachukua nini mpaka
Alafu sijawahi kumkatazia kuona watoto wake or to speak to them. I remember giving you the nanny's numbers, the boys' numbers at the house. If you ever needed to call the kids anytime, you would. You've never called the nannies. The couple of times that the boys tried to get hold of you, you would never answer the calls. Even if they sent you messages to say, Tiffah is crying, she needs you or whatever, you would never answer their messages. And it got to a point where you literally blocked them. Then your mom kept calling, because she loves the kids, until at one point you told her to stop calling because she screenshots and then she posts and it makes you look bad because you're not doing your part. It looks like your mom was doing the most. So eventually she calls again to say, you know what, doesn't matter what he says, I miss my grandkids, I'm going to speak to them. I never stopped you from calling your kids. You have all the numbers, so don't blame this. All right, let's get a few things straight. I was about to sleep and people started sending me all these voice notes about Nasibu, how he went on his radio tarnishing me, how I had a relationship with P Square, my personal trainer, and all those things. And I'm just here thinking, if you guys are going to believe a word coming from a man like him, the same guy who denied his own blood, running on radio, doing a tour, asking Dully's mom, mwenye mimba hatoke, sijui nini nini. And if you're going to believe this guy, then you are all stupid just like him. So naomba tuheshimiane, stay where you are. I am where I am. We're doing okay without you and the kids. Naomba tuheshimiane, please.